Mkutano mkuu wa chama cha Democratic ulianza kwa kishindo na nderemo siku ya Jumatatu mjini Philadelphia, Pennsylvania, licha ya kashfa ya barua pepe iliyogubika hali ya mambo mkesha wa kuanza kwa mkutano, pamoja na kujiuzulu kwa mwenyekiti wa kamati kuu ya chama na kutoridhika kwa wafuasi wa Bernie Sanders. Senata huyo wa Vermont alipata nafasi kubwa ya kuzungumza mbele ya wajumbe 5,000 waliohudhuria. Yeye alishindwa na Hillary Clinton katika uchaguzi wa awali na alimaliza hotuba yake kwa wahamasisha wanachama wote, lakini alikabiliwa na watu waliomzomea alipowahimiza waunge mkono Clinton ili kumshinda Donald Trump, hiyo ikiwa ni ishara kwamba ana kazi kubwa kuweza kuwahimiza wafuasi wake kumsikiliza tena.
I have known Hillary Clinton for 25 years. I remember her, as you do, as a great first lady who broke precedent in terms of the role that a first lady was supposed to play, and she helped lead the fight for universal health care.
Nimemjua Hillary Clinton kwa miaka 25. Ninamkumbuka alipokuwa mke wa rais wa kipekee aliyebadili kabisa jukumu walilokuwa nalo wake wa rais na kuongoza juhudi za kupatikana huduma za afya kwa wote. Nilifanya kazi naye katika baraza la Seneti la Marekani na ninamfahamu kama mwanaharakati mkuu wa haki za watoto, wanawake na walemavu.
I served with her in the United States Senate and know her as a fierce advocate for the rights of children, for women, and for the disabled.
Hillary Clinton atakuwa rais mzuri sana na nina fahari kusimama pamoja naye usiku wa leo.
Kabla ya kuhutubia mkutano Jumatatu usiku, Sanders alikutana na wafuasi na wajumbe wake wakati wa asubuhi na kuwataka kuacha malalamiko yao, lakini hawakumsikiliza na walifika mkutanoni wakibeba mabango yenye jina lake na kulalamika wamenyamazishwa na kamati kuu ya chama cha DNC. Trump mara moja alimkosoa Sanders kupitia Twitter akisema amenunuliwa kabisa na Clinton na kwamba kampeni yake imekwenda bure. Sanders alijibu mara moja, mimi si tweet. Mada ya siku ya kwanza ilikuwa ni umoja wa chama, na hivyo kwenye jukwaa hotuba zote zilimunika umoja wa chama hicho, lakini hali ilikuwa tofauti kabisa ndani ya ukumbi pale wajumbe walikuwa wakipiga makelele na kuzomea pale jina la Hillary Clinton lilipotajwa. Lakini pale mke wa rais Michelle Obama alipowasili kwenye jukwaa, mambo yalibadilika na umoja kuonekana kwa muda, hasa alipopokelewa kwa shangwe na nderemo na alipozungumza kuwaunganisha watu wote kutokana na hotuba yake ya kusisimua, hasa alipoeleza umuhimu wa viongozi wanaotaka kuingia katika White House inabidi wawe mfano mzuri kwa watoto wa taifa hili, akisema maneno na hatua zetu ni muhimu, na anaamini Clinton ndio mtu pekee mwenye ujuzi anayestahiki kuwa rais hapa Marekani.
I want a president who will teach our children that everyone in this country matters.
Ninamtaka rais mwenye historia ya kutumikia umma, mtu ambaye kazi wakati wa maisha yake yote inawaonyesha watoto wetu kwamba hatukimbilii kupata umashuhuri na utajiri kwa ajili yetu binafsi.
A president who truly believes in the vision that our founders put forth all those years ago, that we are all created equal. Each a beloved part of the great American story. And when crisis hits, we don't turn against each other.
Tunapigania kumpatia kila mtu nafasi ya kufanikiwa.
No, we listen to each other.
Ninamtaka rais atakayefundisha watoto wangu kwamba kila mtu katika nchi hii ni muhimu.
We lean on each other because we are always stronger together.
Bi Obama akaendelea kumkosoa bila ya kumtaja Bwana Trump, ikiwa ni pamoja na alipoeleza kwamba rais hawezi kuwa na tabia ya kuropokwa ovyo na rais anabidi kuwa mtu mwenye imara na anafahamu mambo yanayotokea.
So, don't let anyone ever tell you that this country isn't great, that somehow we need to make it great again, because this right now is the greatest country on earth.
Usikubali mtu yoyote kukwambia kwamba nchi hii si taifa kuu na jinsi tunavyohitaji kulifanya kuwa kuu tena, kwa sababu sasa hivi ni taifa lililokuu duniani.
Siku hiyo ya kwanza ya Wademokrat ilikuwa tofauti kabisa na jinsi mkutano kamili wa Republican ulivyokuwa, kwani kulikuwepo na vichekesho, hadithi yenye kutathmini maisha ya watu pamoja na watu kutumbuizwa kwa nyimbo. Mapema mchana nje ya ukumbi kulikuwepo na maandamano ya wafuasi wa Sanders, na Jumanne kunatarajiwa maandamano makubwa yatakayoongozwa na vuguvugu la maisha ya watu weusi ni muhimu, Black Lives Matter. Mkutano ukiwa unaendelea, uchunguzi wa maoni kutoka taasisi mbili tofauti zimemwonyesha Trump akiongoza mbele ya Clinton siku chache baada ya mkutano wa Republican.
Wachambuzi wanasema ni kawaida mgombea kiti cha rais hapa Marekani kupata nguvu kidogo baada ya kuteuliwa rasmi na chama chake. Kulingana na uchunguzi wa CNN ORC, Trump anaongoza kwa asilimia 48 dhidi ya asilimia 45 ya Hillary, ukilinganisha na uchunguzi uliopita ambapo Clinton alikuwa anaongoza akiwa na asilimia 49 dhidi ya asilimia 42 za Trump. Hillary na kampeni yake wanabidi kufanya kila wezalo kuwavutia wafuasi wa Sanders ambao bado hawajakubali kusikiliza wito wa kiongozi wao. John Schnetzer anasema.
To unite the party, Hillary Clinton has to make a big, bold move to extend the olive branch to all progressives and all independents and prove once and for all that she's going to follow up on what Senator Sanders was fighting for and that we're going to actually accomplish.
Ili kukiunganisha chama pamoja, Hillary Clinton anahitaji kuchukua hatua za kishujaa na kunyosha mkono wenye tawi la mzeituni kwa wapenda mageuzi na wapiga kura huru na kudhihirisha kwa mara nyingine tena na kwa watu wote kwamba ataendelea na mapambano aliyoanzisha Sanders na kwamba tutaweza kuyatekeleza.
Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington DC.